Elimu ni kitu gani au elimu ni nini? Kwanza tufahamu kwamba mtazamaji pale awe aware na kujua kwamba elimu ni kitu gani na nini umetuandalia kuhusu elimu.
Shukran sana Sheikh Muhammad Mkwepu.
Naam, naam.
Tunapozungumzia elimu ni neno pana sana ambalo limekusanya mambo mengi ndani yake, na maana ya elimu imegawanyika kutokana na watu walivyotafsiri.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa tafsiri ya haraka haraka ya Kiswahili, ukiambiwa elimu ni nini, unasema elimu ni kile kitendo cha kusambaza uelewa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Ndio. Aiwa.
For instance, mimi ninaweza nikakufundisha kitu fulani, nikakwambia bana, ugali unapikwa hivi na hivi na hivi, manake nimekupa elimu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Bana, kutawadha unafanya hivi na hivi na hivi, procedure hizi ni manake nimekupa elimu.
Sawa sawa.
Hii ni tafsiri ya general ambalo sisi kwa Kiswahili tunaweza tukachukulia hivyo.
Sawa sawa.
Lakini tukizungumzia kutokana na baadhi ya tafsiri mbalimbali, ukiangalia kama katika Oxford Universities Dictionaries na baadhi ya dictionary nyingine, wametoa maana yao na maana za, tunasema maana za kizungu, lakini kwa general inakuja ni ile ile tu.
Ndio. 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 Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukizungumzia katika baadhi ya dictionary mbalimbali wanasema education is the process of transmission, or unaweza ukasema is the process of transmission of knowledge from one person to another.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yeah. Of course.
Hiyo ni definition ya kwanza.
Ndio.
Definition ya pili, unaweza is the process of transmission of a systematic information from one person to another through or at universities or at schools.
Yes. Yes.
Maana inarudi pale pale.
Sasa hapo wanapokuwa na wanatoa maana kama hizo kwamba mimi ninakuwa na shauku kubwa sana na nakuwa napenda sana. Hasa kama mimi nilikuwa hivi, je, mtazamaji anafuatilia kipindi anatamani kwamba ajue, maanake hapo umeongea kimombo brother.
Ndio.
Sasa natamani kwamba ajue kwamba inakuwa kwa vipi swala zima la education.
Aya.
Naam.
Ninapozungumzia nimezungumza kwa Kiingereza.
Sawa.
Kiswahili chake tunazungumza kwamba ni kile kitendo cha kupenyeza au kueneza knowledge.
Ndio, ndio.
Tunakizungumzia knowledge ni kitu chochote kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Aiwa.
Wengine wakaongezea at your schools, inaweza ikawa hicho kitendo kinafanyika wapi? Mashuleni au universities au wapi?
Sawa sawa. Ndio.
Vyuo vikuu.
Vyuoni. Sawa sawa.
Ushanielewa Sheikh Muhammad? Kwa hiyo kile kitendo cha kupenyeza information au kusambaza education au kusambaza knowledge kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kinaweza kikatokea mashuleni au kinaweza kikatokea wapi?
Nimekuelewa. Ndio. Ndio.
Universities.
Sawa sawa.
Lakini hii ni general definition, lakini pia unawezekana hata nyumbani pia ukasambaza elimu.
Ndio.
Wazazi wamekaa na watoto wao wakawapa elimu ya mazingira, hiyo pia peke yake tunasema ni elimu imetoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, lakini imefanyika wapi?
Ndio.
Nyumbani.
Nyumbani. Sawa sawa.